Ndugu yangu, naomba nikukaribishe tena siku ya leo. Asante kwa sababu umekuwa kila wakati ukiendelea kuingia katika akaunti hii ya YouTube kwa jina langu la Daniel Mwankemwa na kupata mafundisho mbalimbali ambayo nimeendelea kufundisha hususan kuhusiana na usahihi wa neno la Mungu, hasa unapohusisha na imani zingine. Siku ya leo ninapenda kwenda kufafanua juu ya kipengele kingine ambacho kinahusiana na imani yetu ya Kikristo na kwa wale wote wanaomwamini Yesu, kinachohusiana na Pasaka. Hii ni kwa sababu nimekuwa nawasikia wasio wa Kristo au wasiomwamini Yesu na hasa Waislamu wakiwa wanasema kwamba leo katika nyakati hizi tulizonazo, wewe mwanadamu hupaswi kuiadhimisha Pasaka kwa sababu Pasaka ilikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na nimewasikia pia baadhi ya Waislamu wakisema kwamba wao wanaiadhimisha Pasaka, lakini wakihusisha Pasaka hiyo na tukio la ibada yao ya hija kule Maka. Kwa hiyo unaona kuna mchanganyiko hapa. Sasa kwa mtu ambaye hajasimama sawasawa katika neno la Mungu na kujua kwamba ni nini kilichoandikwa ndani ya Biblia, huyu mtu anaweza kupotezwa. Na wana maneno mazuri sana, tena maneno matamu ambayo unaweza kufikiri kweli yana msukumo wa Roho Mtakatifu, wakati katika kiuhalisia sio. Ninayasema haya kwa sababu katika Biblia imeandikwa katika Wagalatia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 kwamba lakini ikiwa mtu yeyote au hata malaika akaja kuhubiri injili nyingine tofauti na vile tunavyojua habari za kufa na kufufuka kwa Yesu kama Pasaka wetu, akafundisha kinyume, Biblia inasema mtu huyo na alaaniwe. Sasa ole wako usije ukapokea laana kwa sababu ya kwenda kinyume na neno la Mungu. Sasa hivi karibuni nilipokuwa natembelea katika mkoa mmoja hapa Tanzania, mkoa wa Arusha, nilikuta kuna mkutano wa, au wanaita wengine muhadhara, ulikuwa unaendeshwa na wahadhiri wa Kiislamu. Mmoja wa watu aliyekuwa anaongea ninamfahamu, anaitwa Saidi Juma Kinyogoli. Alikuwa anawahamasisha Waislamu wa mkoa ule wa Arusha, hususan katika vile viwanja vya Kilombero, akiwaambia kwamba Muislamu yeyote atakayeadhimisha Pasaka hii ya 2018, Muislamu huyo ni kafiri. Hakuishia hapa, akarudi akasema na Mkristo yeyote anayeadhimisha kitu hicho anakosea, kwa sababu Pasaka ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi wala sio watu wengine. Kwa hiyo hapa ilimaanisha kwamba Wakristo hatustahili kuiadhimisha Pasaka, ila wanaostahili ni Waislamu. Lakini wakati huo katika hao Waislamu anakwenda kuhusisha tukio la ibada yao ya hija wanaoifanya kule Maka, tofauti kabisa na jinsi neno la Mungu linavyosema. Hiki ndicho ambacho nikaona nije kufafanua. Sasa hebu tumsikilize mwenyewe anavyosema.
Qurani hakufa wala msalabani hakuwekwa, yani hakufa wala hakusulubiwa. Kwa hivyo wenzetu hawa wanaposema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Isa bin Maryam, maana yake nini? Maana yake tayari hili jambo limekwisha pingana na Qurani. Kweli au sio kweli? Siyasikia Uislamu, kweli au sio kweli? Kama ni kweli, Muislamu yeyote kwa namna yoyote ile atakayeshiriki sherehe hiyo amekiri kwa nafsi yake, hata kama hajatamka kwa ulimi, amekiri kwa nafsi yake, anashiriki kuadhimisha kifo cha Isa bin Maryam. Maana yake kwa kukiri huko, wewe tayari ni mpinzani wa Qur'ani, unaweza ukaingia katika ukafiri bila kupenda. Mwenyezi Mungu atunusuru. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Kwa hali ya namna hiyo au kwa tukio kama hilo, tayari Qur'ani ishaonya, lakini tunapoizungumza Pasaka kama Waislamu ni kitu gani? Ni jambo gani? Au kwetu lina faida gani? Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam ndiye baba wa imani ya Kiislamu. Baba huyu wa imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu alimjalia akawa na watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Ismail na mtoto wake wa pili anaitwa Ishaqa. Ismail alizaa watoto wa kiume 12, hawa wakaitwa Masai 12, mabwana wa Kiarabu. Na Ishaqa alizaa watoto wawili, Yaqub Na Esau. Yakubu akazaa watoto 12. Yakubu akiwa mtu mzima alibadilishwa jina na Mungu. Baada ya kuitwa Yakubu akaitwa jina lake Israeli. Baada ya kuitwa Israeli, watoto wake 12 wa kiume, alikuwa na watoto 14, 12 wa kiume, wawili wa kike. Wale 12 wa kiume wakaitwa wana wa Israeli. Hawa ndio chanzo cha taifa na kabila za wana wa Israeli hata leo, ambao tunawaona, tunawasikia na maajabu yao, mambo yao, utawuti wao na mabaya yao wanayoyafanya katika ulimwengu leo. Hawa Bani Israeli. Unaachana na Ismaili, unaachana na kizazi chake. Pasaka tunayoikusudia unaweza kuipata kupitia kwa huyu mtoto anaitwa Yakobo na wanawe 12. Imekuwaje Pasaka kwao na inahusika nini na Uislamu? Sisi kama Waislamu leo, hebu tuwekane wazi, tunaweza kutamka kitu gani mbele za wengine kuhusiana na Pasaka? Watoto 12 wa Isaka wa Yakobo, watoto wake 12 aliwazaa kwa wake wanne. Na hapa ndio tunawaambia marafiki zetu, jirani zetu wa Kristo, swala la watu kuwa mke zaidi ya mmoja ni swala la Mungu. Mungu mwenyewe ndiyo ametaka, kwa sababu manabii watukufu wote walioa mke zaidi ya mmoja. Mfano Nabii Yakub ambaye ni baba wa Waisraeli wote alioa wake wanne. Mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Silpa, mke wake wa pili anaitwa mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Lea, mke wake wa pili anaitwa Raheli. Kuna maajabu hapa. Huyu Lea na Raheli ni baba mmoja mama mmoja, yaani ameenda kwa mzee akaoa mtoto wake wa kwanza na akaoa mtoto wake wa pili, baba mmoja mama mmoja, wote kawafanya wake zake. Haya mambo kwa Muhammad uyakuti na ni kutukana haya matusi ambayo tungetukana sisi, lakini kule yaani hao ndugu zetu Wazalamu wanasema ukiliwa kwa mwali na kwa kungwi nako kuliwe. Sasa hawa jamaa zetu hao wanataka kula kwa mwali tu, kwa kungwi hawataki kuliwe. Wanafanya maelezo mengi kuhusu Muhammad, Muhammad kadha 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 kadha, na huku nako tunaweza tukapita tukatazama kwa faida. Baada ya kuwa na wake wawili akaongeza wake wawili wengine. Wake wawili wengine aliongeza ni mjakazi, yani house wa mke wa kwanza aliyekuwa anaitwa Zilpa, akachukua naye akawa mke wake, na house mjakazi wa mke mdogo aliyekuwa anaitwa Bilha akachukua naye akawa mke wake. Kidume akawa na wake wanne, dada na mdogo wake na mjakazi wa mke mkubwa na mjakazi wa mke mdogo, wote akaoa wakawa wake zake wanne. Huyo anajua haya. Alafu jana kaja hapa anasema hakuna hoja yoyote itakayowashinda Waislamu, si wao wanayoiweza. Huyu Daniel, wewe unakuwa msahaulifu. Nani na nani hapa alitazama DVD ya Ismail na Isaka? Nani itakiwa kutolewa sadaka pale Diamond Jubilee? Debate iliyofanyika Diamond Jubilee Dar es Salaam.
Mimi
Nani na nani walishatazama?
hapa.
Si hao wametazama. Na wewe mwenyewe nilikufanya nini pale?
Mimi nimeitazama mimi. Lete niwaeleze.
Lele hapo. Sekunde 30.
Huyu mtoto mwongo. Siku ile Diamond Jubilee alishindwa kuthibitisha kwamba aya gani ndani ya Qur'ani anapotaja kwamba Ismaili katika matini ya Kiarabu ndiyo aliyetakiwa kuchinjwa. Na wallahi wa bilahi wa tarai akisema hapa, ndio maana tumekuja kwa ajili ya mdahalo, wanapiga piga chenga tu, sisi tunasubiri mpaka tutaondoka, wataanza kukudanganyeni. Tumechoka na uongo.
Waislamu takbir. Kwa wale wenye DVD wakafanye murajaa. Nimeongea tena siku hapa. Mimi walianza kuongea wao dakika 30. Nilipokuja mimi nikaongea dakika 30 nikathibitisha. Awamu iliyofuata yule kijana waliyenipa mara ya mwanzo dakika 30.
Weka leo sasa.
Myahudi wakaona habari, wakaniletea huyu kwa sababu ndio msomi wao. Wakampa dakika 10. Baada ya kumpa dakika 10 akakomaa kama anavyokomaa hapa. Mwenyekiti wao akasema itoke haya, hao wote watakuja kusilimu. Yeye nilipoingia dakika 10 zile, wallahi wa billahi Allah shahid, nimeipiga ile aya. Mwenyekiti wao Samson Bulegi anasema, wahubiri wangu wa Kikristo, aya hiyo ishatoka, sasa muende mkasilimu. Wote walioona hapo wameona.
Weka sasa hapa. Weka leo hapa. Weka hapa sasa.
Na pale pale katika jukwaa, wallahi wa billahi tallahi, DVD mmeona, huyu shekhe anazo DVD. Waislamu walinibeba katika kiti Wakanitunza 480,000 pale pale ukumbini. Tazama hiyo DVD utaona ilikuwa kama vile mpirani, yaani si ndo Samata si nani kashaweka kitu tayari, anakuwa useme yangu yule kashamaliza kesi. Sasa watu sasa pale wakawa wameelewa, baada ya kuelewa wakatuza 480,000. Huyu hapa walizimwa hawa, Mungu aliwazima adhabu ya Rahmani. Alafu leo alafu Daniel, sijawahi kuamini kama wewe mnafiki hata siku moja tangu nakujua. Ndio kwanza leo. Eti unasikia maiki unakanusha. Subiri nimalize mada yangu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hawa sisi hata tutoke usingizini. Sio usingizini utuamsha. Yaani usingizini niwe ndotoni naota. Alafu ukiwaleta hawa tunamalizana nao kwenye ndoto huko bila shida kabisa. Yaani bado na Tanzania hii haijapatikana kwa maneno haya na Uislamu wa Mtume Muhammad. Tayari watoto wale katika watoto 12, mtoto wa 11 na wa 12 walizaliwa na mke aliyekuwa akimpenda sana. Huyo mke aliyekuwa akimpenda ni nani? Ni mwanamke anaitwa Raheli. Alizaa mtoto wa 11 anaitwa Yusufu na mtoto wa 12 anaitwa Benyamini. Yusufu alikuwa mzuri sana, anapendeza, lakini pia Benyamini, kwa sababu wadogo Yakobo waliwapenda hawa zaidi kuliko wale watoto wake wengine. Hawa watoto wakubwa wakafanya wivu, wakamchukua Yusufu wakaenda wakamtumbukiza katika kisima ili afe baba yao asimuone, mapenzi ya baba yao yarudi kwao. Hili tendo ndio tunaita asili ya kitu kinachoitwa Pasaka. Hili tendo la kutumbukiza Yusufu kisimani. Yusufu akachukuliwa akapelekwa Misri. Misri pale Yusufu yakatokea mambo mengi, akakaa utumwani, akapata cheo miaka kadhaa. Baadaye wana wa Israeli wote ilipokuja ile njaa ambayo Yusufu alitafsiri ndoto, wakahama Israeli, wakahamia Misri, wakawa wanaishi katika nchi ya Misri. Baada ya kuishi katika nchi ya Misri, ikafika mahala wafalme wale na watu wanaomjua Yusufu wakawa wamekufa. Akaja mfalme mpya. Mfalme mpya alipofika akaanza kuwatesa wana wa Israeli. Wakati huo wana wa Israeli ni wengi, wamezaana, wasajaa katika Misri. Mfalme alipokuja anasema hawa wana wa Israeli ni wengi sana, wakizidi hawa watapigana vita, wakipigana vita watatuondoa katika nchi yetu, basi tuwatese. Wana wa Israeli wakaanza kuadhibiwa, wakaanza kupigwa na mateso mazito, wananyanyaswa, wanateswa, wanaadhibiwa. Adhabu zikaendelea mpaka walipomlilia Mungu, e Mungu, tunaangamia, tunateketea. Ndio Mungu akawaletea ukombozi. Huo ukombozi ulifanyika usiku wa mwaka 1430, ulikuwa usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Wakati huo mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Habibu, sasa hivi unaitwa Muharram. Sherehe ya huo ukombozi ikawekwa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, wakati huo unaitwa mwezi wa Habibu, sasa hivi unaitwa Muharram. Na sisi tuna siku katika mwezi Muharram tumesuniwa na Mtume kufunga, inaitwa Yaumu Ashura, ni siku maalum ya kuikumbuka hili tukio ninalokuelezea. Hiyo ndio Pasaka yako Muislamu, funga siku ya Ashura. Hili tukio ninalokueleza ndio limetoka hapo. Nimalizie hapo. Tayari Firauni akaanza kuwatesa wana wa Israeli, akawatesa akawatesa. Walipolia, Mungu akajalia mwanaume mmoja katika Israeli akaoa mwanamke wa Kiisraeli, akapata mtoto wa kwanza, alikuwa wa kike, akaitwa Mariam. Baadaye wana wa Israeli walipozidi kumlilia Mungu, Mungu akawaletea ukombozi. Huyu mwanamke akajifungua mtoto wa kiume, mtoto huyu anaitwa Musa. Lakini wakati Musa anazaliwa, Firauni ametoa tangazo, watoto wote wa kiume wachinjwe, kwa sababu kaota ndoto kuna mtoto anazaliwa anakuja kupindua ufalme wake. Akatoa amri watoto wote wa kiume wachinjwe, na watoto wote wa kiume katika wana wa Israeli waliozaliwa katika nchi ya Misri walikuwa wanakamatwa, wanachinjwa, wanakamatwa, wanachinjwa. Mama wa Musa alipomzaa Musa akamtengenezea chombo mwanawe, akamuhifadhi uvunguni nyumbani kwake kwa miezi 6. Sauti ya mtoto ikawa inakomaa, akilia inaenda mbali. Mama akaona siwezi kumficha, watamkumba huyu mtoto, wakimkuta wataniua mimi na yeye. Akatengeneza Safina akamuingiza mwanawe, akaagana naye kwa heri, akakitupa kile kisafina katika bahari, katika maji yanayoenda katika mto, akakitupa kile kisafina, alafu akamwachia Mungu kwamba huyo kiumbe wako, huyo mtoto wako, huyo wa kwako, hawa watu wanataka kumuua, akamtia katika bahari, akamwachia ende zake. Kisafina kinaenda katika mahala, sehemu ambapo familia ya Firauni wanaogelea katika mto ule, wakaona kitu, akatuma mzamiaji akazamia. Alipozamia wakakuta kile kisafina, kufunua ndani kina mtoto. Firauni akaambiwa na binti yake, huyu mtoto ametoka katika maji, si katika wale watoto wanaotakiwa kuuawa, atakuwa mwanangu. Firauni kwa sababu alikuwa anampenda sana binti yake, akakubali, akachukuliwa yule mtoto, na kwa sababu amemtoa kwenye maji, wakamwita jina lake katika lugha ya Misri Musa. Amelelewa na Firauni, lakini sasa wanaletwa watu kwa ajili ya kumnyonyesha. Sema wakati wote kisafina kinaenda, Mariam dada yake na Musa alikuwa anakifuatilia kwa pembeni, anamuona kakaangu yule ndio anaenda kufa katika maji, anafuatilia. Alipofika pale, akafika katika nyumba, akajipenyeza. Wanawake wanaitwa wamnyonyeshe mtoto, mtoto anapiga kelele, anyonyi, mtoto amesogeka koo, anakaribia kukatika uhai, anyonyi, wanahangaika, nani atamnyonyesha mtoto huyo? Mariamu akawaambia, kuna mwanamke ambaye katika wanawake wa Kiisraeli, ziwa lake alijawahi kukataliwa na mtoto yoyote, nikimleta hapo huyu mtoto atanyonya. Firauni akasema kamlete, kama atanyonya huyo mama atahamia ikulu na mume wake, na vile vile atalipwa mshahara anaotaka, kula kulala na maisha yake yote yatasimamiwa hapa. Mariamu akaenda akamwambia mama yake mzazi ambaye ni mama yake na Musa. Wakafika pale, akaambiwa amjaribishe mtoto kumnyonyesha kama anaweza kunyonya. Alipowekwa mtoto katika ziwa la mama, kumbe ni mama yake mzazi na Musa. Basi mtoto akawa ananyonya kwa nguvu, anacheka. Firauni na familia yake wanashangilia, we mama ni wa ajabu na baraka. Wanamtunza pesa yule mama pale kwa lile tendo la mtoto kunyonya. Kumbe mtoto ananyonya ziwa la mama yake mzazi bila wao kufahamu. Mama Musa akalipwa mshahara kwa ajili ya kumnyonyesha mwanawe. Angalia miujiza ya Allah, mtoto ambaye angekufa mtaani angeuawa, Mungu amejalia anakwenda kulelewa katika nyumba ile ile ya Firauni. Tena analelewa wakati ambao mama yake analipwa mshahara badala ya mateso kama angekuwa naye katika mtaa. Alafu wewe bado unafanya mchezo na Mungu, hujajua kwamba Mungu anatisha, sio kawaida kawaida. Hivi wewe kweli maajabu kama haya yanaweza yakafanywa na Mungu mwenye miguu miwili aliyekuwa anakula samaki na mikate, na bado unakubali kabisa aliyekuwa anakula samaki, mikate, anatembea, analima, anafanya kadha kadha, anaweza akawa Mungu mwenye nguvu afanye maajabu mazito ya namna hii? Utakuwa hujaelewa sawa sawa. Tayari mtoto ananyonya. Musa akakuwa, alipokuwa mtu mzima, siku moja anatoka kwenda kuangalia jamaa zake, akakuta kuna Misri amemkunja Mwisraeli, anampiga, anamwadhibu. Musa yeye ni Mwisraeli, akaamua kumtetea Mwisraeli mwenzake, akamkamata yule Misri, akampiga ngumi ya uso. Musa alikuwa na nguvu nyingi sana.
Nafikiri umemsikia mwenyewe vile anavyosema. Hiki ndio kilichonisukuma kwamba nianze kuja kueleza leo kwamba hiki kitu ni nini sawa sawa na neno la Mungu. Pengine sasa nianze kueleza nini maana neno Pasaka. Kwanza, neno Pasaka ni neno la Kiebrania. Kwa hiyo lugha zingine zimetohoa, kwa mfano lugha ya Kiswahili imetohoa kutoka huko kwenye lugha ya Kiebrania Pasaka, ambako katika Kiebrania linatamkwa Pesak. Neno hili Pasaka katika Kiebrania, ukienda katika Kiingereza linaitwa Passover, na ukija katika Kiswahili linamaanisha ya kupita juu. Hiki kitu kinachoitwa kupita juu maana yake nini? Nisome ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Kutoka. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitasoma wa 7 alafu na wa 12 ili tuweze kupata maana ya nini maana ya kupita juu. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Kwa hiyo hapa tayari panaongelewa habari ya kumchukua mwana kondoo. Sasa huyo mwana kondoo wanatakiwa wafanye naye nini? Huyo mwana kondoo wanatakiwa wamchinje. Na baada ya kumchinja huyo mwana kondoo, Nini ambacho wanatakiwa kukifanya? Mstari wa 6 unasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli mtamchinja jioni. Kwa hiyo kwanza wapate mwanakondoo, alafu yule mwanakondoo akimweka siku ya 14 ya mwezi wa Nisani ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, wamchinje. Alafu baada ya kumchinja nini kitokee? Mstari wa 7 inasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika nyumba watakazomla. Kwa hiyo baada ya kumchinja huyo mnyama, watachukua damu ya yule mnyama wataipaka kwenye zile vizingiti vile vya milango, kwa maana ya kwamba ile miimo ya milango na juu. Wakishafanya hivyo, kuna sababu. Sababu yenyewe inatajwa katika mstari wa 12. Inasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13 anasema, na ile damu, damu ipi? Ile iliyopakwa kwenye miimo ya milango. Anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Nitapita juu yenu, nita pass over, nitapesak au nitapasaka, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaposema Pasaka, maana yake kupita juu. Kupita juu kwa nini? Kwamba kulikuwa na malaika ambaye alikuwa anatumwa kwenda kuangamiza miungu ilikuwa inasababisha wana wa Israeli wateseke katika nchi ya Misri. Lakini kuna kundi moja lilitakiwa kupona wasiingie kwenye ile hukumu, na hilo lilikuwa ni pigo la 10. Kumbuka tunasoma habari ya mapigo 10 yaliyotokea katika nchi ya Misri. Wengi wawe Wakristo wawe Waislamu na watu wengine, huenda hata kama wanasoma, hiki ndicho kilichotokea, kwamba pigo la 10 ambalo lilihusisha wazaliwa wa kwanza katika Wamisri, wa binadamu, wanyama na kila kitu, ndio lililosababisha Farao awaachie wana wa Israeli watoke katika nchi ile ya Misri ili waende katika nchi ya Kanaani ambako Mungu alikuwa amewaahidia. Sasa lile pigo lilitokea kwa wakati gani? Lilitokea kwa sababu malaika mwangamizaji alikuwa anapita juu ya nyumba za Waisraeli. Kwa nini alikuwa anapita juu? Alikuwa anapita juu kwa sababu alikuwa anaona alama ya damu kwenye miimo ya milango. Kwa hiyo katika nyumba za namna hiyo alikuwa haangamizi. Sasa kwa sababu agizo hilo wana wa Israeli ndio waliolishika na kulipokea, ndio maana wao hawakuangamiza, na wala watoto wao wa kwanza wa wazaliwa wa kwanza hawakufa, wala ya mifugo yao, na baadaye Farao akawaruhusu kutoka, na kweli wakatoka. Sasa wakiwa njiani wanakwenda, mstari wa 14 sasa hiyo hiyo Kutoka 12, ndio Mungu anawaambia, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa kumbe Pasaka ni ya milele. Kilichofanya tu kuna vitu vilivyobadilika mle ndani kwa sababu ya ile hali ya kutoka Agano la Kale kuja Agano Jipya, lakini kuwa Pasaka ni ile ile jinsi ilivyo. Sasa mstari wa 11 ndio unaeleza sasa Pasaka ni nini. Inasema hivi, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo kinachoitwa Pasaka sio siku. Kinachoitwa Pasaka ni kile kitu kilichotolewa sadaka, ndicho kinachoitwa Pasaka. Kwa hiyo ukiona tunaposema leo ni sikukuu ya Pasaka, yani ni sikukuu ya kutolewa kitu. Ndio maana unaona sasa, kwa sababu tunathamini ya kutolewa kitu, hatuangalii tena kwamba kwenye Agano la Kale ilikuwa imefanyika siku gani. Na ndio maana unaona kuna utofauti kidogo baina ya Pasaka katika Agano la Kale na Pasaka katika Agano Jipya, ambalo leo ndio nataka kwenda kuielezea na kuifafanua. Sasa baada ya kuona kwamba na kuelewa kwamba Pasaka kumbe maana yake kupita juu, yani Pesach, Passover au kupita juu. Kuna baadhi ya watu wasiojua vyema asili ya neno hili wanapotosha. Wanapotoshaje? Wanapotosha kwa kulitamka neno fulani kwamba wanatamka Easter.
Wakati mwingine tunaweza tukasikia hata wengine wanasema kuna Easter Conference. Naomba nitamke kwamba wewe unayesema kuna kitu kinaitwa Easter, ukikihusisha na Pasaka hii ya Passover, unakosea sana. Na hili neno Easter linapatikana mara moja tu ndani ya Biblia, na hususan ile Biblia ya tafsiri ya Kiingereza inayoitwa ya Mfalme James, kwa maana King James Version. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari ule wa 4, ndio pale peke yake unapokuja kulipata neno Easter. Lakini kwenye tafsiri zingine zote za Kiingereza unalikuta neno Passover. Na wala neno Easter halina uhusiano wowote na Passover, kwa maana ya Pasaka hii tunaifahamu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya neno Pasaka. Na sasa wakati mwingine sasa unaanza kujiuliza kwamba kwa mfano haya yote ninayoeleza, hawa kina Saidi Juma Kinyogori wao kwa nini hawaelezi hivyo? Na wanaeleza tu vitu vingine ambavyo wala havihusiani kabisa. Hapana. Na mimi siwalaumu kwa sababu ninajua hawajui. Na ndio maana Qur'an katika sura ya 10 aya 94 inawaagiza, inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa maana kwamba nyinyi Waislamu kwa sababu hamjui haya mambo, waulizeni wale wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Na hawa wanaojua sio yeyote yule. Hapana, alladhina yahuda wa naswara, wala ambao ni Wayahudi na Wakristo. Sasa unapoona kwamba hawaji kuja kutuuliza kama inavyokuwa, ndio maana wanapofika mahali wanapoongea peke yao wanakwenda kutoa maneno ambayo ni kinyume kabisa na Biblia, wala sio ya kimungu, bali ni ya uongo. Na sasa hii Pasaka kwetu, kwa nini mstari wa 8 kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ile mstari wa 8 anasema basi tusherehekee? Ndicho tunachokifanya Wakristo, kwa sababu tunasherehekea kwamba kuna Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Na Yesu alisema nini? Naomba nisome katika Luka sura 22, nitasoma mistari mingi kidogo, kwa maana ya kuanzishwa kwa chakula cha Bwana. Yaani kwa nini Wakristo leo unasikia wanasema tumekula mkate ambao unawakilisha mwili wa Yesu, au tumekunywa divai au kinywaji kingine chochote kinachowakilisha damu ya Yesu? Ni kwa sababu Yesu aliagiza hivi. Kuanzia mstari wa 14 Luka sura 22 inasema hivi: hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo unaona hapa Yesu, kwa sababu sasa yeye hatutakuwa naye siku zote, kwa sababu baada ya kusulubiwa na kufufuka alipaa kurudi mbinguni, lakini ili iwe ukumbusho kama vile wana wa Israeli walivyopewa kwamba katika Agano la Kale kwamba fanyeni hivi kwa kukumbuka, ile Kutoka 12 mstari wa 14, ndivyo mwendelezo huo. Sasa Yesu baada ya ile Pasaka kwamba imetoka kwa mnyama imekuja kwa mnyama, lakini binadamu, anaendelea sasa kwamba mtaendeleza nini kwa huyu binadamu ambacho kinaendelea. Ndio unaona hapa anasema kwamba twaeni huu mkate, huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo mkate unawakilisha mwili wa Yesu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Baadaye anasema na kikombe hiki wakati ule sasa, kwa sababu kule wanalima zaidi matunda ya divai, ya mizabibu, ambayo kutoka kwenye mizabibu napata divai. Ni sawa sawa angekuwa huku kwetu kungekuwa na machungwa au na tunda jingine lolote, angeweza kusema yale maji ya machungwa au maji yoyote yanayotoka kwenye tunda ambalo linapatikana eneo letu, endapo Yesu angekuwa ameishi huku, bado angesema kwamba lile linawakilisha damu yake. Na ndio maana hata leo unaposikia kwamba hawa Wakristo wameshiriki damu na mwili wa Yesu, ambavyo leo vinawakilishwa katika mkate na kinywaji tunachokishiriki leo. Hiki ndicho ambacho Saidi Juma alikuwa anawaambia wale Waislamu kule Arusha kwamba wasikishiriki. Lakini Yesu anasemaje? Ni kwa sababu ya nini? Anasema vimetolewa ni kwa sababu ya kuanzia ule mstari wa Wa 14, hasa mstari ule wa 20, anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa fananisha na wale wanaotoka wanaojifanya ni wasomi au wahadhiri wa Kiislamu. Hili tendo ambalo Yesu anasema damu yake kwa ajili yetu, manake kwa ajili ya dhambi zetu, kama ilivyokuwa katika kondoo kwenye agano la kale. Wao wanaenda leo sasa wanarudisha tena kwenye wanyama, wakati Yesu alishatuondoa huko. Hiki ndicho kinachotufanya tuanze kufikiria. Kuna baadhi ya mashehe wa Kiislamu tumewaona wakati mwingine wakiongea na baadhi ya wachungaji, mdomoni au katika kinywa chake anatamka Pasaka ya Yesu, lakini anapojaribu kueleza anavyoelewa yeye kuhusu Pasaka, anakwenda kuihusisha na tukio la Waislamu kuchinja katika ibada zao ile Eid al-Adha kule Maka. Vina uhusiano gani? Mbona hizo ni roho za udanganyifu? Kama tayari Yesu binadamu amefanyika mwana kondoo, unarudishaje tena wewe kumrudisha kwenye wanyama ambako Yesu alishatutoa? Ndugu yangu naye nisikiliza, na rafiki yangu Muislamu naye nisikiliza, kuna kitu nadanganywa hapo, kuna kitu nadanganywa na nitakieleza. Naomba uendelee kunisikiliza. Kwa hiyo mtu yeyote asiyejua kwamba kwa nini Yesu aliagiza vile na kwa nini inatokea hivyo, kwamba mtu fulani anakuja na kudanganya kwamba usifanye hivyo, kuna kitu unakikosa kwa Mwenyezi Mungu. Ni nini? Yesu anasema ni damu yangu kwa ajili ya agano. Agano gani? La msamaha wa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unapowasikiliza watu wa namna hiyo unapaswa uwe makini sana, na zaidi sana ujifunze kwamba neno la Mungu linasema nini. Itakuwa rahisi sana kwako kuweza kugundua kwamba kitu gani kinasemwa hapo na uongo gani unaoletwa. Kwa hiyo ndio hicho, inasikitisha sana, kwa bahati mbaya sana, hasa kwa wale Waislamu ambao huihusisha ibada yao ya ile kuchinja wanyama huko Maka wakati wa hija yao na hili tukio la Yesu kutolewa kuwa Pasaka wetu huko Yerusalemu. Kwa hiyo hapa wanaongelea habari ya sadaka wanazochinja kule Maka, wakati sisi tunaongelea habari za Yesu kusulubiwa Yerusalemu. Vitu viwili tofauti visivyokuwa na uhusiano wowote. Sasa niseme jambo hili. Wao wanahusisha na kisa cha Ibrahimu kama inavyosema ndani ya Qurani kwamba alitaka kumtoa mtoto wake Ishmael. Japo hakuna mahali popote unapopata kwamba Ibrahim ndani ya Qur'ani alitaka kumtoa mtoto wake Ishmael. Hayo ni maneno ya Waislamu midomoni. Soma Qur'ani yote sura ya 37 kuanzia aya ya 99 mpaka ya 113, hupati neno Ishmael. Hulipati. Kuna wakati mmoja mwaka 2008 tuliwahi kufanya mdahalo na Waislamu kule Diamond Jubilee. Na jambo hili ninalolisema sasa, mimi nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambao wa Kristo, tulisimama mbele ya hadhara ya Waislamu wapatao karibu 8,000. Tukasema hivi, tukipata kutoka ndani ya Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ikaonyesha kwamba Ibrahimu anayetajwa ndani ya hiyo Qur'ani kweli alimtoa mtoto anaitwa Ishmaeli, tukaambia tutafikiri upya kwa habari ya imani yetu. Kwa sababu leo wanaosoma Qur'ani kuna maneno yaliyoongezwa na huyu sheikh anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Farisi, kadhi aliyekuwa kadhi, ambayo yamewekwa kwenye mabano, lakini kusoma katika Kiarabu hayapo. Kwa hiyo miongoni mwa neno lililoongezwa ambalo katika Kiarabu halipo ni kwamba Ibrahimu alikusudia kumtoa sadaka Ishmael, kitu ambacho hamna. Kwa sababu vinginevyo basi Mungu ni Mungu wa fujo, kwamba anatuambia katika Mwanzo sura 22 katika Biblia aya ya kwanza mpaka ya 3 kwamba aliyetakiwa kutolewa sadaka ni Isaka, alafu tena baadaye kija kitabu kingine kisema hapana, ni Ishmaeli. Mungu ni Mungu wa utaratibu, si Mungu wa machafuko. Kwa hiyo wanapohusisha hiyo ibada zao na kuchinja hivyo, kwa kweli huo unakuwa ni udanganyifu. Kwa nini pia unaposoma leo ndani ya Biblia, eneo hilo ni muhimu sana niweze kuliweka sawa ili watu wanaofikiria hivyo wasirudie tena kufanya hivyo. Katika kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura 6 mstari wa 9, kuna mstari mmoja wa maana sana unasema hivi: tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Tukijua kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu, yani kwamba aliteswa, alikufa, siku ya tatu akafufuka. Maandiko yanasema hafi tena. Sasa kama utahusisha ile ibada wanayofanya Waislamu kule Maka Ya kuchinja wale wanyama wao leo ukaja kuhusisha na Yesu, maana kuna maanisha Yesu anakufa tena, kitu ambacho ni kinyume na maandiko. Na kuamini hapa maandiko yanasema hafi tena. Hii neno tena ni kwa sababu gani? Kumbuka katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13, ndani ya Biblia Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13, kuna kitu nikueleze pale kitatusaidia kujua. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8 inasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kumbe tayari maandiko yanasema katika unabii Yesu alikwisha chinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ni kwa sababu gani? Adamu alipokosa, Biblia katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 21 kinasema Mungu baada ya kwamba wametenda dhambi wakajikuta wako uchi. Kwa hiyo baadaye Mungu akawafunika kwa ngozi ya mnyama. Ile ngozi ilitoka wapi? Maanake kuna mnyama alichinjwa aliyekuwa anawakilisha kitu fulani ambacho kingekuja baadaye ili kuweza kuwafunika wale watu kutokana na kosa lile waliokuwa wamelifanya. Ndio maana tukasema wakati wa Agano la Kale dhambi zilikuwa zinafunikwa. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili kwa Yesu kuchinjwa akiwa kama mwana kondoo. Unaposoma katika Yohana, kitabu cha Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, ile sura ya 8, naomba nikianza mstari wa 56, kuna kitu Yesu alikuwa anakisema pale. Mstari wa 56 inasema hivi, Yesu anaongea na Wayahudi, anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Mstari wa 58, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Yesu anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Ni lini Ibrahimu alivyoiona siku ya Yesu mpaka akafurahi? Ni pale ambapo Ibrahimu alitakiwa kumtoa mtoto wake Isaka sadaka, lakini baada yake Mungu akamletea kondoo. Ukisoma hiyo sasa Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza, mstari 22 ule mstari wa 10 mpaka wa 14, pale ambapo naona Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba usimchinje mtoto wako, bali angalia kwenye kichaka utamkuta kondoo ambaye utamchinja badala ya Isaka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mara ya pili na Yesu anathibitisha. Sasa imekuja mara ya tatu ambayo sasa hiyo ndio inatakiwa ikamilishe kila kitu, ndio hii ya kusulubiwa msalabani na kufufuka. Ndio maana hapo unaona maandiko yanasema Yesu akiisha kufufuka hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Sasa hizi injili zinazotoka kwenye Uislamu zinarudisha kwamba tena wanachofanya kule ibada kule Maka pale ndio wanasherehekea, wanaadhimisha Pasaka kama hii tunavyoadhimisha. Mbona ni kama kumchinja tena Yesu wakati maandiko yanasema wala mauti haimtawali tena wala hafi tena. Ujue hiyo ni injili ya udanganyifu. Sasa madhara ya kuipokea injili ya namna hiyo ya udanganyifu, hususan kuhusiana na Pasaka, kama tulivyoona hawa wahadhiri wa Kiislamu. Kuna mmoja siku hizi anajiita, mimi ni heshimu tu anavyojiita, ingawa sio sawa sawa na neno la Mungu, anavyojiita kwamba yeye ndio Nabii Elia au Nabii Eliasa. Mimi namfahamu kwa jina la Sheikh Hamza Isa, na amekuwa anaongea hayo maneno, lakini ukimuuliza vitu vya msingi kwamba sasa kwamba Yesu alisema twaeni mkate huu na damu hii kwa ajili ya ukumbusho wangu, muulize, je, unashiriki? Atakwambia hapana. Anakurudisha Maka, lakini huku anasema namwamini Yesu. Hapana, huu ni udanganyifu. Akisema naamini kifo, kufa na kufufuka kwa Yesu ni udanganyifu. Sasa kwa sababu wanaendelea kudanganyika hivyo, kuna nini kinatokea hapo? Kuna hivi, kumbuka kuna Waislamu aina mbili. Kuna Waislamu binadamu na Waislamu majini. Waislamu majini wanaogopa damu ya Yesu ya Pasaka kwa sababu wanaelewa. Ukisoma ndani ya Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 22 inaongelea hivi: na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Ambapo hapa inaongelea kwamba kile kilichochunyunyiza ndani ya mioyo yetu ni damu ya Yesu ya Pasaka. Sasa Waislamu majini wanaogopa hiyo.
Ndio maana kila wakati tunapokemea majini kwa maana mapepo, tunayakemea katika jina la Yesu. Hii ni kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, kulipokuwa na vita kule mbinguni, ilitokea hiyo vita na kilichowafanya washinde ni damu ya Yesu au damu ya mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ninaomba nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12, nitaanzia ule mstari wa 7 mpaka pale mbele tutakapofika. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12, tutaanzia mstari wa 7. Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, wale wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa vita iliyokuwa mbinguni kwa ajili ya wale malaika waasi ambao leo ndio wanaitwa majini, walishinda kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Wa wakati gani? Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sasa na hapa Biblia inasema yule joka akatupwa. Kwa hiyo hapa amegeuka kwamba sio tena malaika mzuri, bali amegeuka kuwa joka tena yule Ibilisi na Shetani. Mmoja ya jina la Mungu wa Waislamu anaitwa Al-Muqaddim. Al-Muqaddim maana yake wa zamani. Tena anaitwa Akbar, yani yule mkubwa. Na hapa Biblia mstari wa 9 anasema yule joka akatupa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Yani Akbar alafu ambaye ni Al-Muqaddim. Yani yule mkubwa tena wa zamani. Mungu ni wa milele. Ukisema wa zamani maana yake ni kuanzia wakati fulani tu. Kama hapa sasa ambapo tunamwona huyu joka, kabla ya kuitwa joka na shetani, huyu alikuwa malaika. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ndio maana majini leo yanaogopa sana damu ya Yesu ya Pasaka, ambacho ndio anajaribu kukushawishi na wewe sasa uendelee kubaki katika mateso kama hawa wanavyodanganya kina Sheikh Said Kinyogoli na hawa kina Hamza Isa, wanavyojaribu kukurudisha kwenye damu za wanyama ambazo toka Agano la Kale hazikuweza kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo hili ndio tatizo na ndio athari inaanza kutokea kwa mtu ambaye ataamini kauli hizo na akaacha usahihi wa neno la Mungu. Sasa kama nilivyokuambia kwamba Waislamu wako aina mbili, kuna Waislamu binadamu na Waislamu majini. Je, Waislamu binadamu leo wanapokwenda hija wao wanafanya nini? Katika Qur'ani Suratul Hajj, hii ni sura ya Hija, sura ya 22 aya 37, inasema hivi, kwa sababu kule pia wana ibada ya kuchinja wanyama. Inasema hivi, nyama zao wanyama hao wanaochinjwa hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu taa yenu. Namna hivi tumewatisha kwenu ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huku kukuongozeni, na wapa habari njema wafanyao mema. Kwa hiyo kumbe kule wanafanya ibada ya kuchinja ambazo wao ndio wanaita Eid el Adha, lakini kile wanachochinja damu na nyama kwa Mungu havifiki. Hii ni Qur'ani, sio maneno yangu. Kwa nini havifiki kwa Mungu? Havifiki kwa sababu mbele ya Mungu sadaka inayotambulika leo ni ya mnyama mmoja tu aitwaye kondoo, Yesu Kristo. Kwa hiyo manake wanaoamini sasa juu ya wakifikiri hiyo ndio Pasaka wanayofanya, wanasema uongo, lakini pia wanajidhulumu nafsi zao, hawakutani na kweli ya neno la Mungu ambayo itawasaidia kusamehewa dhambi zao. Ndio maana kuna kitu kinaitwa the theory of substitution. The theory of substitution, yani nadharia ya kitu mbadala. Ukiwauliza leo Waislamu binadamu, mnajua kwamba kipo? Wanakuambia haiwezekani Mungu akafanya hivyo kitu. Lakini Waislamu majini wanajua. Wanajuaje? Hebu tuwasikilize wenyewe ndani ya Qur'ani katika sura ya Surati Jin katika ile aya 13 kuhusu hiyo nadharia ya mbadala, yani theory of substitution. Majini wanasema hivi: nasi tuliposikia uongofu tuliuamini, basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa, yani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Kwa hiyo majini wanajua kwamba okay, yupo aliyetenda dhambi, lakini Mungu anaweza kuchukua zile dhambi zake za yule mtu akaziweka kwenye kitu kingine ambacho yeye Mungu anajua kabisa kwamba kile kitu kingine kinaweza kuhimili na kusaidia kuondoa zile dhambi. Ndicho tunachokiongea sisi kuhusu Yesu Kristo. Ndio maana tunaposema Yesu Kristo ni Pasaka wetu, maana yake sasa dhambi tulizotenda sisi tulitakiwa kufa, lakini amekufa mtu mwingine badala yetu. Ndio maana tunasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, kitu ambacho katika Uislamu hamna wala hawakiamini hicho. Wangekuwa wanaamini tu, wangekuwa wanaamini na kwamba kweli Yesu alikufa msalabani, tofauti na vile wanavyopinga leo. Kuna wengine wanasema wanaamini, lakini ukiwauliza mnashiriki sakramenti kwa maana meza ya Bwana, watakwambia hapana. Sasa unaamini nini wakati Yesu ndicho alichokuwa ameagiza katika maandiko yake, kama tulivyosoma kwenye ile Luka sura 22 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea. Kwa hiyo ukisema tu unaamini lakini ushiriki hivyo, wewe ni muongo na unajidanganya nafsi yako. Kwa hiyo hii nadharia ya the theory of substitution au nadharia ya mbadala unaipata katika Isaya ile sura 53 ule mstari wa 5. Kwa hiyo tayari ipo siku nyingi sana. Tuisome katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana, yani Mungu, ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Hapa panaongelea dhana ile nadharia ya mbadala, kwamba dhambi zile na makosa tuliyotenda sisi tulipaswa tuhukumiwe sisi, lakini yamekwenda kwa kitu kingine. Kitu hicho si kingine au si mwingine bali ni Yesu Kristo. Sasa naomba niseme hivi, Waislamu wao wanaamini nini? Kwa sababu wanaikataa damu ya Yesu na wanalipinga hii tukio la Pasaka. Sasa wao wanaamini nini? Naomba nisome hapa, ninanukuu katika kitabu kinaitwa Al-Lulu al-Marjan, kitabu cha 3, hadithi namba 1663, ukurasa wa 969. Inasema hivi kuhusu msamaha wa dhambi. Wanasema hivi, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume wa Allah amesema, hakuna tatizo litakalompata Muislamu isipokuwa Allah atafuta madhambi kwa tatizo hilo kwake, hata kama ni mwiba utakaomtoboa. Sasa angalia, kwa hiyo leo Muislamu unaweza kukuta anatembea njiani amevaa kanda mbili, kumbe mwenzako anatamani moyoni achomwe na mwiba ili apate msamaha wa dhambi. Kwa nini uhangaike hivyo leo huku ukiwa unapinga Pasaka au sadaka ya Yesu, wakati miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyafanya ili kukukamilisha wewe na kukukomboa katika hilo, yeye alivishwa taji ya miiba kwa ajili yako? Kama wewe mwingine ulikuwa hujui, ujue hivyo ndivyo inavyotokea leo katika Uislamu. Naomba nisome hapa sasa maandiko. Je, Yesu kweli alifanya hivyo? Katika Mathayo sura 27 mstari wa 29 inasema hivi, Yesu alivalishwa taji ya miiba. Inasema hivi, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Hapa panaonyesha Yesu amevalishwa taji ya miiba. Marko 15:17 inasema hivi, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani. Aya ya pili hiyo. Aya ya tatu katika Yohana sura 19 mstari wa 2 inasema hivi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Sehemu ya nne katika Yohana 19:5 inasema, ndipo Yesu alipotoka nje naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazameni mtu huyu. Kwa hiyo unaona tayari Yesu ambaye ndio Pasaka wetu na ambaye ndio mkombozi wetu alishavalishwa tayari taji ya miiba. Vitabu vya Kiislamu vinakuja baadaye vinasema Muislamu ukichomwa na mwiba unasamehewa dhambi. Kwa nini uteseke wewe? Ni kwa sababu tu unaikataa theory of substitution. Unakataa nadharia ya mbadala, lakini unaendelea kuteseka wewe. Na kwa kupitia hiki kifo cha Yesu ndio mahali pekee ambapo unaweza kumsema kwamba Mungu ni mwenye haki, lakini wakati huo ni mwenye rehema. Ni mwenye haki kwa sababu anaiadhibu dhambi na ni mtakatifu, ndio maana tunaona anamtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi. Lakini pia ni mwenye rehema kwa sababu sisi tuliotenda dhambi hatukuadhibiwa sisi, bali aliadhibiwa mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwetu sisi kupitia ile tendo la Yesu kuwa Pasaka limemfanya Mungu aonekane ni mwenye haki na wakati huo huo ni mwenye rehema. Lakini naomba nikueleze, hata kuja kutokea Muislamu yeyote akiwa bado katika imani ya Kiislamu, si hukumu, lakini nasema nilichokuwa na uhakika nacho, hata kuja kutokea akakwambia Mungu anayemwabudu Zile ibada zote wanazofanya Maka, kama wengine wanavyosema kwamba zitaonyesha kwamba Mungu ni mwenye haki na ni mwenye rehema. Utaona tu ni kwamba kila wakati ni adhabu. Ndio maana hata leo mtu akifanya kosa wako tayari hata kumpiga mawe, hawampi hata nafasi ya kuomba msamaha, sijui akiiba akatwe mkono. Sasa akikatwa mkono kesho atafanyaje kazi ili apate kitu cha kwake mwenyewe asiweze kwenda kuiba tena? Ni kwa sababu hawaelewi kwamba Mungu ni mwenye haki lakini pia ni mwenye rehema. Kupitia Yesu Kristo kwetu sisi ameonyesha kwamba yeye ni mwenye haki na pia ni mwenye rehema. Sasa niongee na wanawake wa Kiislamu. Nini kinachokosekana kwao hapo kwa sababu ya kuikataa hii damu ya Yesu? Ni hivi, majini na wachawi wanaitumia damu yao ya hedhi. Naomba niliseme neno hili kwa kuheshimu mama zangu, ninawaheshimu wote, lakini kwa umuhimu wa hiki naomba nitaje tu hivyo. Wachawi wa Kiislamu wanatumia damu ya hedhi ya kwao kwa sababu hawana kinga kuandikia aya za Qur'an. Ninasoma kitabu kinaitwa Aina za Majini na Tabia Zao kilichoandikwa na Ustadhi Awadh Mwinshehe kwenye ukurasa wa 9, akieleza jinsi wachawi wanavyoiba damu za hedhi za wanawake wa Kiislamu na kuzitumia kuandikia aya za Qur'ani. Anasema hivi, hapa mimi ninanukuu tu: njia hii ni ya uchafu mkubwa kabisa. Mchawi huandika moja ya sura katika Qur'ani au baadhi ya aya za Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi au kutumia uchafu mwingine wowote kama vile kinyesi cha binadamu, wanyama. Kisha mchawi anasoma tarasimu ya kishirikina. Hapo shetani wa kijini hutokea na mchawi humwomba msaada wa jambo analolitaka, na jini huyo hukubaliana naye kwa masharti watakayokubaliana. Hapingi mwenye akili kwamba njia hii ni haram na kufuru. Sasa wewe yanakutokea hayo kwako ni kwa sababu umekataa damu ya Yesu, unakataa hiki kitu kinachoitwa Pasaka ambacho kupitia kwacho damu ya Yesu ina nguvu ya kukuepusha na wachawi. Mimi siwezi kurogwa, na kama unaweza jaribu. Kwa nini najivuna hivyo? Ni kwa sababu ninajua damu ya Yesu ipo, itanilinda. Nimesema na wewe mambo mengi, hasa nikifafanua kuhusu Pasaka kwa kukanusha uongo unaoenezwa na baadhi ya hawa maustadhi na mashehe wasio na elimu, wasio na roho wa Mungu, wasiojua mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Ninaomba rafiki yangu Muislamu, pokea huu ujumbe nao kueleza leo, na ninaomba wewe rafiki yangu ambaye ni Mkristo, ng'ang'ania, hakikisha kwamba uko sawasawa na damu ya Yesu. Utapata msamaha wa dhambi, utapata ulinzi wa Mungu na utapata kusamehewa dhambi zako. Mungu wa mbinguni akusaidie unapoendelea kuyatafakari haya. Na hata nyinyi ambao mnaeneza uongo, hebu naomba Roho Mtakatifu awape nafasi ya kuyatambua haya yaweze kukusaidieni. Katika Uislamu hakuna lolote linalohusiana na Pasaka litakalokusaidia wewe Muislamu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.